Peter, Peter, achana Peter.
Sinakwambia huku ni wandazimu wanakaa. These are mad people including you.
We, nani?
Including you. Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia.
Nani ako na nguvu?
We. Peter, achana Peter. Peter, achana, Peter, achana
Kwani wewe ni nani? Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo. Si. Ni wao walimshika. Kwani the three yes, anaenda na gun. Unashika? Na haendi na idea job. By the time unajua ukiambia polisi mimi ni DCI, hauna idea job. Mtasikilizana na huyo mtu. Na stubborn he is, ameshikwa. Yeye tu ana insist, mimi ni DCI, mimi ni DCI, you are not proving that.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nyambunu uko umeenda utakuwa na mama asubuhi? Alikuwa hao?
Tulimtoa venye ulikuwa unaanza
Sasa sikuwa namaanisha kufanya mambo kama hayo.
huko unamaanisha aje? Wewe mwenyewe ndio ulianza hizi mambo zote.
Ni hasira tu.
Ah,
Sasa mtagombana au tu tutasikiliza tujue atasaidika aje?
At least tumeambia daktari ako sawa.
unasaidika saa hii kwa hospitali anapata usaidizi,
Eh? Oh, kwa hivyo hiyo ni usaidizi tosha, niacha maneno mingi. Eh?
atakuwa sawa.
Atakuwa sawa. Hata mimi nataka kuwe sawa.
Lakini hiyo ni kitu mbaya alifanya. Angedo hivyo.
Sasa mkizoea kumshtua shtua hivi mwingine hata
Sasa nilikuwa nimemwambia akae ndani. Tuongee hiyo maneno lakini
Sasa ulikuwa unamwambia akae ndani, wewe kwa nini unaenda kutoa vurugu? Lazima utumie tu silaha za kazi tu kila mahali huko.
ndio mimi sasa nilikuwa
that one hata mimi
Mama Brenda,
nimemwambia akae ndani.
yey
sasa tunaenda wapi?
tunaenda huko kwa kina Nyambu, sababu penye nakaa huyu mtu mwenye nataka akuje hawezi kuja huko.
Hmm? Hmm.
Sasa kwetu mnaenda kufanya nini tena?
Hi, hello, how are you?
Hebu Samaritan nishukishe hapo mimi niende.
Wakili, uko poa?
Unaenda wapi?
Si mimi ninaenda nyumbani. Sasa tunaenda wapi na nyinyi?
Si tunaenda, si nimesikia tunaenda kwenyu.
Uko salama kabisa?
Ah, ah, mimi nataka kuenda nyumbani kwanza.
Haya, umeshindaje?
I have a sick mother already.
Mimi niko sawa kabisa. Si ufanye hivi, utakumbuka ile njia yenye ulitumia ukikuja?
Si ngoja tuingie kwanza alafu.
Funga hiyo mlango niende. Nifungulie mlango.
Si ngoja tufike alafu funguliwe.
Sasa tunaenda kufanya nini na nyinyi huko?
Eh,
Mtupate hard time need na
hello.
Hello.
already.
Yeah.
Naweza ikumbuka vizuri sana.
Haya, si tupatane huko.
Samaritan nifungulie mimi.
Ni sawa sawa.
Eh, ah.
Lakini sasa
Tuende na nini?
kulingana na hali tulivyoiacha jana,
Eh.
kutakuwa sawa kweli?
Ai, si nilikwambia mwanaume tu ni kujiamini. Kutakuwa sawa, niamini.
Ngoja tufike kwanza.
Lakini huyo mzee karibu karibu animalize.
Ah, hata kumaliza si gate kesi. Unaona hata sikumuondokea nilisimama tu hapo. Anakuanga hot tempered lakini he's not quick to act hivyo.
Okay. So he's not a threat
Eh, lakini tena kuna kitu ilimpokea asubuhi, naona kama ametulia.
Okay.
Eh, we kuja na usikuwe na wasiwasi.
Okay, lakini ni kama nitajihami kidogo just in case.
Sasa
Unajua kujiangalia,
hapana, unaambiwa kwa hii maisha stay ready. Ka you are born ready by the way. A man is born ready. Au usisikiagi nikisema hivyo?
yes. Ni hivyo hivyo tu.
Ni hivyo hivyo tu. Naka uko tayari bona basi unaogopa mambo lakini I guarantee you it will be okay. Itakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Ni sawa sawa.
Eh, na naona kama masaa imenisukuma kidogo, utaharakisha kidogo tafadhali. Requesting eh?
Ni sawa sawa. I'll be there in an hour.
Sawa basi. Guy, anawa try, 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 try.
All right.
Finya hiyo muda kidogo.
The best I can do labda 45 minutes.
Ai, 30 minutes hapa ukiwa town si mbali.
Niko na shughuli kidogo nafaa kumaliza na client.
Aha.
So give me around 40 minutes, 45.
Ah. Aha.
Yes, I will be there.
Haya, jaribu kabisa. And by the way,
Yes.
Si unaweza kuja na zile document, kuna reference kidogo nataka ucompare with some documents zenye niko nazo.
Okay, nitakuwa nazo, nitazibeba zote, niko nazo. I'm sure, yes, niko nazo.
Uko nazo?
Yes.
Sawa sawa.
Nitakuja nazo.
Na nataka ukuje ukiwa detailed sababu mpaka ya hizo ilikuwa ni file number au ni case number? What the difference? Kuna file, uliniambia kuna file number, hakuna case number. There is no case.
Kila kitu nitakuja nayo. Hakuna kitu nitaacha nyuma.
Haya, sawa sawa, we jaribu kabisa ukuje na tu tafadhali tu ujaribu harakisha kidogo.
Yeah.
No, tumechoka na hata penye tulikuwa naona kama mtu ako exhausted hapa.
Poleni sana, poleni sana, lakini nitajaribu. Within around 40 minutes I'll be there.
Haya, jaribu kabisa, harakisha.
All right. No problem.
Okay, thanks so much.
Welcome.
Okay, poa.
Ni wakili?
Ni wakili napigia.
Wewe hii kitu ilikuwa serious hata venye ilisikika na watu wengi.
Eh?
Watu wengi walipata hii kitu. Wera nilishtuka venye niliona watu wamejaa huku.
Unajua kile wakati mimi naambianga huyu mwanaume, being irritant doesn't help. Doesn't help.
Amesema aje anakuja?
Anasema anakuja. Lakini hata wewe hebu ingia hapa. Na by the way nakwambia uingie na unaona Nyambura sijui anakaa aje leo.
Huyo hata tufungulia. Si ungetufungulia?
Au atafungua kwa fungua tu.
Nimemwambia afungue tena hajafungua.
Nyambura unaona kama atafungua tafadhali.
Tufungulie gate.
By the way unajua mimi nashangaa na hii generation yenyewe sioni kama kuna kitu yenye wao wa take serious. Unaona muuliza hali ya mamake iko aje, ananijibu tu na attitude.
I think ako traumatized juu hata venye nimeona.
Wacha nikwambie, trauma is there and trauma is real.
Juu hata wewe ukisikia gun, usikie tu bunduki imekuondokea imetoka hivyo.
By the way, wacha nikwambie huyu mwanaume alienda Garissa, mi naona kaa alichenjiwa mahali. This is not the man I used to know. This guy was calm, impatient, lakini siku hizi naona I don't know. Sijui ni pressure za job au ni wazimu inashikanga mwanaume akizeeka.
Hiyo sasa ametulia, hiyo kitu imempeleka.
Wacha hivyo anajifanya kisirani. Arudi Meru. Apate Godi naye ati aliuza sijui miguu ya gari sijui nini za gari.
Venye tu tulikuwa tunakula miwa jana.
Kuko tu hivyo hivyo hivyo.
We.
Matatizo yenye wanaume huleta ki. Hata kama nyinyi ni wanaume.
Inaitwa life.
Inaitwa life.
Maisha inakuanga hivyo.
Na ukweli mwanaume hananga maisha. Unakuwa tu uko pale inaitwa life, lakini sasa mimi ni maisha yangu imenileta hapa. Au imetuma nienda go juice ni maisha ya huyu. Goko mwetereire muheo gĩtĩ nĩ Nyambura.
Na nĩ ahingũra.
Ate?
Ahingũrire na aingĩra.
Okay.
Kaja gĩkĩ.
Sasa ameenda wapi huyu? Hata Peter hayuko.
Ngai, na wewe mi ujali na wewe eti hata Peter hayuko na Peter ni wewe ulifukuza.
Acha nikalie hiyo kwa Brenda. Ni tu hizo.
Tumefanya vizuri kanipea hapa hakuna jua.
Jana hata kukupata mtu anaweza toa hizi maganda za miwa hapa.
Anaweza pata, siulize huyu nani alipigiwa simu, mi sikupigiwa simu. Nyambura sino alipigia simu. Mimi unajua namuuliza maswali ananijibu nikaa hataki. It's only for her eti wanarudi hivi na mamake anaanguka.
Mimi alinipigia simu jana, niambia mamake ameanguka.
Alianguka immediately venye tulitoka huko.
Sema ati pressure yake ilianza kupanda. Akaanza kujisikia hana nguvu, akacollapse.
Nyambura alimpima pressure.
Au hata hajui kupima pressure?
Anakuanga nayo, ni kama jana ili
Oh, ye utumie dawa.
Hiyo tumia dawa. So ni kama jana ilikuwa juu.
Na kaa utumia wako na kitu ya kupima pressure?
I guess wako nayo.
We kila kitu yako yakuaga I guess uko nayo. Eti athoni yaku ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya.
Alianguka immediately tulitoka ama tulikuwa tusha, unajua venye mambo zilifanyika, si tulienda.
Sijui hata neighbors walikuja hapa kukakuwa na watu wengi.
No, yote tisa yote kumi. How do you react that way?
Nilikasirika tu lakini
Na mi ukuuliza, ukikasirika kaa hauna gani unaweza fanya nini?
Poleni kwa haya yote.
Ulikasirika, sikatai. Sisi wenye hatuna gani tukikasirika, what do we do?
That's why nimesema niko I'm so sorry for that. Haitafanyika tena.
Ah, hapana, mi hata wewe penye you apologize, lakini nakwambia we si ukuwe responsible, be a responsible person for once. Ile ti si leo nimereact hivi, kesho nasema kesho.
Nilikuwa nataka kulainisha mambo.
Unalainisha nini na bullet?
It wasn't my intention, it was just a bad mistake.
That's how you deal with issues kwa job. Anything ni gana kutoa na kushoot.
Mabrena, tuache mambo, tuache mambo, tuache mambo.
Ah, si tuache mambo. Kuacha kila mtu akuwe responsible with his action. Na siongei mbaya.
Mimi sikuwa nataka aende hospitali. Haikuwa intention yangu, ilikuwa tu tuongee, tuelewane kwa sababu unaona age yake.
We nikuulize, gunshot inakuanga ikikuletea nini? To us ni trauma. To us it's an incident, si ati ni kitu hiyo si au inakuanga inaitagwa fireworks.
Haikuwa inafaa kuwa hivyo.
A bullet is not a fireworks. Ati imepigwa juu ni sherehe.
Naelewa hiyo yote lakini it's unfortunate like ilifanyika hivyo, but I'm so sorry.
So, sorry ambia Nyambura. Mimi hata ukiniambia sorry kweli I'm so sorry.
Already makosa ishafanyika.
Mama Nyambura, Mama Brenda, nilisikia umenitajia mambo ya headquarters. Ni nini kumefanyika?
Mwenye story si ndio huyu hapa. Sijui hata huko kata enda ambia sorry. The incident yenye ilikuwa hapa. Si nyinyi mlitoka mkaenda. Their neighbors here, kila mtu amekuja. Ni polisi walikuja. Ulikuwa huko mwenyewe au Nyambura akipeleka mamake hospitali, nilikuwa naenda kumtoa huko sijui saa 5 usiku.
Wapi?
Hapa kwa polisi ni wao walimshika. Kwani at least yes, anaenda na gun. Unashika? Na haendi na ID ya job. By the time unajua ukiambia polisi mimi ni DCI, hauna ID ya job, mtasikilizana na huyo mtu? Na stubborn he is, ameshikwa. Yeye tu ana insist, mimi ni DCI, mimi ni DCI, you are not proving that. Nilienda kumchukulia huko hizo ID za job. Vile waliona ni DCI, si ni hizo vitu walituma. As we talk, uliambiwa aje asubuhi? Ulipigiwa simu nikiwa hapo? Ulisamoniwa nikiwa hapo?
Nilipigiwa simu na mkubwa wangu. Nikaambiwa kwanza siendelee na kazi kwanza.
Acha kusema usiendelee, just say it, you are suspended.
Lakini kwa muda tu. Sababu nilijaribu kuexplain mambo imekuwa ikihappen, lakini nikaambiwa kwanza fanyie uchunguzi kwanza.
Sasa nikuulize.
Saa kama ungeshikwa na hasira Baba Brenda, tungekuwa tumefika hapo. Hii ni kesi tulikuwa tunakuja kusolve hapa, kesi ya shamba. Sasa imeleta madhara mara ngapi? Mbili. Mama Nyambura ndio huyo ako kwa hospitali, wewe ndio huyo umekuwa suspended kazi. Na unajua suspension inakujanga na vitu mingi sana.
Of course.
Unaweza jipata hata
Unajua mimi sikuwa nimepanga hii mambo yote ikuwe hivi.
It's always good to we've been having a man to man talk. Na nikakwambia siku moja hasira.
Yeah, na nimekuwa nikijaribu sana. Na it's unfortunate but
Lakini Baba Brenda, acha nikwambie ukweli. Na kaa ni vile tu mimi naona. Wewe hii hasira yako kukushika ukiwa cornered. See you talk, address issues, ongea.
I was trying to rectify the mistakes.
You don't rectify mistakes na nini? Na violence. Now you are trying to rectify. Si shida ingine umejiwekea?
Sasa unajua venye shida imekuja, tutajaribu kutatua venye imekuja.
Tuko na shida zaidi ya tano. Unajaribu kutatua.
Na zaidi ya hizo shida tano ilikuwa moja. Unakuja inazalishwa, inazalishwa, inazalishwa. We are in a mess. Na nikisema hivyo na kugobanisha, mimi sikugombanishi, lakini hii style yako ya kutatu
Ishafanyika sasa, unless sasa turekebishe, hata tukipigania kelele haitasaidia chochote.
Na sasa umeishi kuniambia hivyo, nikipiga kelele sitasuluhisha chochote. We mwenyewe ni gani umenisuluhishia? Nikaona
Kwa nini tuko hapa? Si nikuja ili tuweze kupata haki hapa.
Haki gani tulipata na kutoa Baulet?
Hiyo haki hata tungeipata jana. If we cooperated, hii kitu ingekuwa kitu rahisi sana. Because kuonyesha watu that kuna kitu inaendelea hapa, that was a mistake.
Nyinyi mjui ile stress niko nayo nyinyi. Unaona kwanza kazi siko kazi kwanza.
You are stressed. Haki na hiyo. Sasa usifike hapo.
Yaani maneno yote imekuwa mingi, it's been too much for me.
Na sasa nikuulize, it has been too much for you. Mama Nyambura akikufa, is it easier or harder? Akiwa hospitali, is it easier or harder?
That was not part of the plan.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.